Tunakushukuru, tunakusifu Mungu kwa sababu ya muda mrefu umetupatia afya, umetulinda na kutukinga kutoka kwa mabaya yote, umefunika maisha yetu na damu ya Yesu Kristo, umekuwa Mungu wetu na tegemeo. Wewe ndio tarajio la maisha yetu kila siku. Tazama, tumekuja kwa nyumba yako kusikia neno lako, kuweka mioyo yetu wazi mbele yako. Mungu, tumekuwa tukifanya hivyo tukiwa manyumbani. Sasa tumekusanyika pamoja kama watoto wa Mungu. Tunaomba kwamba uzungumze na roho zetu. Tunaomba ya kwamba Mungu uweze kututimizia haja za mioyo yetu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye anakuja. Mungu, tawala mtiririko wa mawazo yake na usemi wake, na maisha yake na roho yake iweze kutawaliwa na roho yako. Mungu, ni asante kwa sababu unatujali na unatupenda. Uwe pamoja na sisi Mungu wetu. Zungumza na sisi. Asante kwa sababu ya wewe peke yako ndio Mungu. Hakuna mambo huyajui. Haya ambayo yanatisha ulimwengu mzima, yanatisha economies, yanatisha ma president, yanatisha kila nchi. Mungu wetu, kwako ni kitu kidogo. Mungu, wacha utende mapenzi yako kwa maisha yetu. Tunakushukuru na tunakusifu. Haya ndio maombi yetu kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amen. Karibu mhubiri.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asubuhi ya leo ni wakati mwingine mzuri ambaye tunataka kumshukuru Mungu kwa kila jambo ambaye ameweza kutenda katika maisha yetu. Pia nami namshukuru Mungu kwa maana amenihifadhi na hata kunilinda pamoja na jamii yangu, tuko wazima. Tunasema ni asante kwa kila jambo. Pia nashukuru Mungu ni kwa sababu ya nyinyi, ya kuwa Mungu amewahifadhi na hata kuwapigania na hata kusimama pamoja nanyi, haswa huu wakati ambaye tunapitia janga, huu wakati ambaye tunapitia machungu na tunapitia mazito. Nashukuru Mungu kwa sababu ametuhifadhi na hata kutuweka katika mpaka wakati huu, na tuna sababu zote za kuambia Mungu ni asante. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tunaenda kusoma katika kitabu ya Ufunuo, kitabu ya Ufunuo 21 mstari ndogo 4, na kitabu nyingine ni Zaburi 139 mstari ndogo 9 hadi 12. Kitabu ya kwanza nimesema Ufunuo, kwa Kiingereza Revelation chapter 21 verse 4. Mwenye atakuwa amepata hiyo atatusomea. Psalms, Zaburi 139 mstari ndogo 9 hadi 12. Mwenye amepata ya kwanza Ufunuo, naweza kutusomea Ufunuo. Nani amepata Ufunuo 21 mstari ndogo 4? Nimepata kwa Kiingereza inasema hivi: He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain, for the old order of things has passed away. Kwa Kiswahili, nani ako na Biblia ya Kiswahili?
Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Amen. Zaburi 139 mstari ndogo 9 hadi 12. Nani amepata? Kwa Kiingereza inasema hivi: If I rise on the wings of the dawn,
Mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huku nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kiume utanishika. Kama nikisema, hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana, giza na mwanga kwako ni sawasawa.
Amen. Bwana asifiwe. Kitakuwa na kifo tena, hakutakuwa na kilio tena, hakutakuwa na huzuni tena, kwa maana yeye ako pamoja na sisi na atatupanguza machozi yetu. Wakati huu tunapitia hali ngumu, wakati huu tunapitia matatizo, wakati huu mambo yamekuwa magumu, uchumi imeenda chini, mashule zimefungwa, makanisa zilikuja zikafungwa, mambo mengi yamekuwa mabaya, hayaendi jinsi iliweza kuwa. Na neno la Mungu linatukumbusha asubuhi ya leo ahadi ya Mungu ya kwamba atatupanguza machozi yetu, hakututalia tena, hakutakuwa na huzuni tena. Na topic yetu ya asubuhi ya leo inasema our suffering is not permanent. Our suffering is not permanent. Wakati tunapitia msukosuko, wakati huu wa corona, tuna maswali mengi ambayo tunajiuliza. Kuna mambo mengi ambayo, maswali mengi ambayo tunajiuliza kama binadamu. Tunajiuliza ni kwa nini watoto wangu wapitie maneno kama haya? Mbona ni familia yangu? Mbona nipoteze kazi? Mbona ni mimi nifungiwe nyumba? Mbona ni biashara yangu inaenda chini? Mbona ni sisi Wakristo tunafungiwa kanisa? Kwa nini haya yote yafanyike? Kwa nini tunapitia magumu na sisi ni Wakristo ambao tunalitia jina la Mungu kila wakati? Kwa nini tunapitia machungu na tunaye Mungu ambaye alituumba? Mpaka inafika hata mahali tunasema ya kuwa Mungu hayuko, Mungu sio mzuri, Mungu ametusahau, Mungu hatujali tena. Na pointi yetu inasema ya kwanza, is God good? Pointi yetu ya kwanza ndio hiyo, is God good? Na jibu ni ya kwamba yes, our God is good. Mungu wetu wako, Mungu wetu ako mahala pale, Mungu wetu hajasonga, Mungu wetu ako pamoja na sisi. Mungu wetu anatazama yale yote tunapitia. Mungu wetu anaangalia yale yote anatazama, na yeye ndiye akona jawabu. Mpango ya Mungu sio kutumaliza sisi. Mpango ya Mungu sio sisi tuangamie. Mipango ya Mungu sio sisi tusimame mahala pale, tusimame ndani ya matope. Lakini God's will ni sisi tuwe na furaha. God's will ni sisi tutabasamu. God's will ni sisi tukuwe na afya nzuri. God's will ni sisi tuwe katika hali ya kumfurahisha na kumpendeza na kumshukuru na kumuomba na kumwabudu yeye siku zote. Bwana asifiwe. Ndio saa hizi tunajiuliza maswali mengi, tunasema hili janga la korona ambayo limefika, limechukua muda mrefu sana, limefanya hata mashule kufungwa, watoto wamekaa manyumbani, watoto wengine, watoto wasichana wamepata mimba, ni wagani watarudi shule? Biashara imeenda chini. Bwana asifiwe. Our suffering is not permanent because God's plan ni sisi tuwe na furaha. Mipango yake katika kitabu ya Yeremia 29 mstari ndogo 11 anasema ya kuwa mipango yake sio sisi kuangamia, bali mipango yake ni sisi kunawiri katika maisha, ni sisi kuendelea katika maisha, ni sisi kumwabudu yeye, sio sisi kuangamia. Bwana asifiwe. Ndio kumekuwa na hofu, kumekuwa na uoga. Kila mahali huwezi ingia ukiwa na ile ushujaa. Kila mahali ukiingia kuna hiyo mambo ambayo yanasemekana ya kuwa kuna korona. Huwezi ukagusa mahali fulani, korona iko mahala pale. Huwezi nunua mboga, korona iko mahala pale. Huwezi pitia mahali, korona iko mahala pale. Imekuwa kama wimbo kila mahali. Historia, korona imeandika historia yake. Imeandika historia yake.
Sisi kuweka magoti yetu chini. Tusisifu korona sana mpaka tusahau Mungu. Tusisifu hili jina korona mpaka tusahau Mungu. Wacha hiyo nafasi ya kusifu korona iwe nafasi yetu ya kusifu Mungu na kumuita Mungu. Si nafasi yetu ya kujiuliza maswali ya kwamba Mungu ametuacha, Mungu ametusahau, Mungu ako mbali na sisi. Kwa nini Mungu akubali korona ije mpaka makanisa zifungwe? Wacha iwe nafasi nzuri ya sisi kama Wakristo kusimama imara. Wacha iwe nafasi nzuri sisi kama Wakristo kulitia huyu Mungu. Wacha iwe nafasi nzuri sisi Wakristo kuweka magoti yetu chini na kumuita Mungu. Omba kana kwamba siku nyingine hutawahi omba. Sifu kana kwamba siku nyingine hutawahi sifu. Bwana asifiwe. Ili ni nafasi nzuri, si nafasi yetu sisi kujisahau na kuangamiza. Bwana asifiwe. Sisi wakati wetu wa kusifu, ya kuimba korona. Hizi si wakati wetu ya kwenda starehe. Hizi si wakati wetu wa kuburudika. Hizi si wakati wetu wa kusema ya kuwa Mungu hayuko. Hii ni wakati wetu wa kumtafuta Mungu. Hii ni wakati wetu wa kumwabudu. Hii ni wakati wetu wa kusoma Biblia. Hii ni wakati wetu wa kusifu Mungu siku zote, masaa zote. Yeye ako pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Nataka kuwatia moyo asubuhi ya leo ya kuwa Mungu ni mzuri. Hakuna wakati Mungu atatuacha wateule wake wakiteseka, wakiaibika, adui wakicheka. Yeye ni mtetezi. Yeye ni baba ya wale wanyonge. Yeye ni baba ya yatima, mume ya wajane. Yeye ni Mungu wetu. Yeye ni baba yetu, na hawezi tuacha tukiangamia kamwe, bali ataleta suluhisho. Bwana asifiwe. Pointi yetu ya pili inasema God's healing. In our suffering, God will bring healing. Ndani ya mateso, tuko na vidonda ndani ya mioyo yetu. Mungu ataleta uponyaji. Kuna mambo mengi ambayo yameharibika saa hizi. Boma nyingine, maboma zingine hawana mahali pa kuishi. Wengine wamefungiwa nyumba. Wengine biashara yao imeenda chini, maduka zimefungwa, uchumi ya Kenya imeenda chini, shule zimefungwa, tuko na watoto manyumbani. Hiyo ni vidonda. Bwana asifiwe. Mungu ametuahidi ya kuwa ataponya vidonda zetu. Zaburi 147 mstari ndogo 3 inasemaje? Zaburi 147 mstari ndogo 3.
Kuna mtu? Kuja, kuja.
Nani amepata? Zaburi 147 mstari ndogo 3.
Tasoma 3 inasema huwaponya waliopondeka moyo na kuzipanga na kuziganga jeraha zao.
Amen. Yeye ataponya vidonda ya mioyo yetu. Our heart is broken. Tuko na vidonda. Na hizi vidonda ni Mungu wetu ndiye ataleta dawa. Ni Mungu wetu ndiye ataleta suluhisho. Ni Mungu wetu ndiye ataleta jawabu. Ni Mungu wetu ndiye atakuwa mtetezi.
9.
Ndio korona imetuletea vidonda, imetuletea maafa, imetuletea uchungu. Mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa mazito. Yeye ako pamoja na sisi. Yeye ataponya vidonda zetu. Yeye ndiyo Mungu wetu. Bwana asifiwe. We don't have to give up na kupoteza matumaini.
Tumaini. Bali iwe ni wakati wetu wa kumuita Mungu. Imani yetu iwe strong. Tukielekeza macho yetu milimani ili tupate msaada wetu mahala pale. Ataandaa meza mbele ya maadui zetu. Ataleta suluhisho ambaye ni yeye peke yake. Yale maswali yote ambayo tunajiuliza, kwa nini iwe ni familia yangu? Kwa nini iwe ni mashule zinafungwa? Kwa nini ni mimi nifungiwe nyumba? Yeye atakuponya. Atarejesha yale yote shetani ameweza kunyakua. Bwana asifiwe. Atarejesha biashara zetu. Watoto wetu watarudi mashule. Makanisa zitarudi katika hali ya kawaida. Maboma zetu zitarudi katika hali ya kawaida. Sisi tukiweka magoti yetu chini, sisi tukimuomba huyu Mungu, sisi tukimtukuza huyu Mungu. Bwana asifiwe. Hatuna jambo lingine la kufanya kwa huu wakati. Hakuna kazi nyingine ya kufanya kwa huu wakati. Kama ulikuwa umelegea katika hali ya uombezi, rejelea katika hali ya uombezi. Kama ulikuwa umerejelea usomi Biblia, rejelea katika kusoma Biblia. Kwa maana jibu yote iko mahali hapa. Jibu yote iko mahali hapa. Bwana asifiwe. Tuambie Mungu dawa ya korona iweze kupatikana. Dawa ya korona iweze kupatikana ili turudi katika hali ya kawaida. Kiburo Yesu. Pointi yetu ya kwanza ama topic yetu ya siku ya leo ilikuwa inasema our suffering is not permanent. Yale maneno tunapitia saa hizi sio permanent. Ni maneno ya kuja na kupita. Tafakari ya ile ilipita baadaye, yale yalipita katika maisha yako. Ulipitia machungu, kila mtu ako na historia yake. Hata mimi niko na yangu ambaye nilipitia, pia wewe uko na yako ulipitia, ilikuja na ikapita. Ukimwi ikakuja na mambo yake ikapita. Hata saa hizi corona itakuja na itapita. Bwana asifiwe. Hata corona saa hizi, ili janga imekuwa tisho kila mahali. Hata watoto wadogo waizi wakacheza pamoja. Tunajaribu kuzuia watoto wetu, lakini Mungu ataleta suluhisho katika kila jambo. Tumwabudu huyu Mungu, tumtukuze huyu Mungu, tuombe huyu Mungu, na zaidi ya yote tufuate maagizo. Tunawe mikono yetu, tusisahau kunawa mikono, tusisahau kuweka hiyo social distance, tusisahau kuvaa mask yetu. Bwana asifiwe. Tutii, tufuate maagizo, na tukizidi kabisa kuomba Mungu atuondolee hili janga na asimame pamoja nasi na awe mtetezi, kwa maana yeye ndiyo mtetezi wetu. Amen. Tuombe. Mtakatifu Bwana wa majeshi, asante kwa sababu ya neno lako ya siku ya leo ambayo inatukumbusha ya kuwa mambo ambayo tumepitia katika maisha yetu, ama hili janga ambayo imekuwa tisho dunia nzima, ni mambo ambayo yatakuja na yatapita, kwa maana wewe uko upande wetu, kwa maana wewe utasimama pamoja na sisi, kwa maana wewe Mungu wetu utaleta suluhisho, utaleta dawa ya hili korona. Mungu wetu, sisi ni wadhaifu na hata ni wanyonge, hatuwezi kwa nguvu zetu. Tunakutegemea wewe, tunakutazamia wewe, tunalitia jina lako, kwa maana wewe ndiye Baba yetu na muweza wa vyote. Macho yetu tunaelekeza kwako, tunazidi tukinyenyekea chini ya miguu yako, tukiomba ya kuwa utaleta suluhisho na utakuwa pamoja na sisi. Kumbuka familia zetu, kumbuka watoto wetu, kumbuka wafanyikazi yako ambao wanafanya kazi yako kila mahali dunia nzima. Waombezi ninaweka mikononi mwako. Asante Mtakatifu, kwa maana utatukumbuka na utakuwa mtetezi wetu na utasimama pamoja na sisi. Pokea sifa zote kwa wakati huu ambaye Jehova Nisi umetujalia ili tukuabudu na kukutukuza.
Ni katika jina la Yesu safi ninaomba tena kuamini. Amen. Mungu wa amani awabariki na watetee na asimame pamoja nanyi. Amen.
Pigia Bwana makofi.